Iko deni ingine muko nayo. Iko siku wazungu karibu waende kufunga Uhuru Kenyatta Hague. Unakumbuka siku ile? Ngoja, ngoja, ngoja. Unakumbuka siku wazungu karibu wafunge Uhuru Kenyatta kabla akuwe rais? Ule Ocampo akakuja akasema anachukua Uhuru aende akafunge akuwe maabusu kule Hague. Watu wengi hata hapa Central wakaruka Uhuru. Yes, and we know them. Na saa hii wanazurura hapa wakijifanya ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Tunawajua, kuna Wagikuyu, Waembu, Wameru walisema Uhuru afungwe. We know them. Hata kuna mwingine, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, there is one of our sisters in this region who ganged up with the people who wanted to jail Uhuru Kenyatta at the International Criminal Court. Tulisimama na Uhuru Kenyatta. Tulisimama na Uhuru Kenyatta siku hiyo. And that's when he needed help. Watu wengi wamekuja kumsaidia akiwa rais, akiwa kwa kiti. Mtu akiwa kwa kiti, he will get friends anyway. Yeah. So madeni hata nyinyi watu ya Kiambu tutakuja kudai hiyo deni. Sababu mimi ndiye nimekuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC. Mimi nakuja kudai, kuja na invoice. Kuna kuhepa na deni, kwa deni huko. Mbona nikupatie deni halafu upotee nayo kwa nini? Hapana. Kahiga, ni umesikia wewe? Yes. So mimi naomba tusimame kwa wimbo wa taifa alafu baadaye Kahiga atakuja kufunga mkutano. Tusimame.